Ambaye amekuwa na wewe kwenye kazi zako mara nyingi.
Yeah.
Kitu gani kikubwa unakipenda kuhusiana na Mwijaku?
Nampongeza, nyumba ni nzuri sana, nimefurahi. Kijana kama Mwijaku kuwa na kitu kikubwa kama hiki. It's not easy.
Ni mara yako ya kwanza kufika hapa?
Yeah.
Lakini ni jirani yako.
Mara nyingi tunakutana kwenye kazi, si unajua? Yeah.
Kitu gani umekipenda kwa kuangalia tu ghorofa yake?
Decoration, kila kitu yani nimekipenda. Nataka niingie ndani.
Oh yeah?
Yeah.
Imekuridhisha bilioni 1.3
Ni zaidi.
zaidi.
Yeah, nafikiri labda alipiga hesabu za haraka haraka.
Wewe
Za haraka haraka.
za haraka haraka. Wewe
Yeah.
Na mfuko wa simenti ulikuwa
unavyoiona ni kama shilingi ngapi?
Ni zaidi.
20,000
Ni zaidi.
Labda B4 6.
kabisa.
Yeah.
DC anasemaga nyumba yako ni kibanda tu kwa sababu sio ghorofa. Kuna siku utajiheshimisha nayo.
Nyumba yake sio gorofa kweli.
Ni kweli
Ni kibanda kweli.
Mimi la kwangu gorofa.
Kwa ni kibanda.
ya kwake.
Kamba nyumba sio gorofa, ni kibanda.
Oh.
No, nyumba yangu ni nyumba nzuri, ni nyumba ya chini nzuri na thamani yake.
Nzuri lakini haina garden, expensive anaishi.
Yeah.
Okay.
Lakini ya Mwijaku ni ghorofa.
Alafu ni kwake.
Yeah.
Alafu kumbukeni yeye anakaa kwake. Nyumba imeisha.
Unapoiona okay.
Hajapanga.
Unapoona ya kwako na yake ipi ni expensive?
Sarafina, naomba uje nyumbani kwangu.
Itabidi nije niione.
Utabidi uje uione, yeah, utajua.
Okay.
Tutabidi tualike kwenye nyama choma moja.
Malaika, kuna siku tutakuona na wewe unafanya party nyumbani kwako, umetualika tu.
Of course, inshallah. Wewe niambie tu lini Sarafina.
Any day.
Wewe tu.
Any day.
Niomba unipigie simu.
Vipi unaweza kuja kujenga ghorofa tena au umeishia hapa kwenye ujenzi?
Nitajenga sio ghorofa tu, zaidi ya magorofa.
Okay, safi.
Yeah. Yeah.
Chochote ambacho ungependa kumwambia Mwijaku leo siku yake ya kuzaliwa?
Hongera sana kakaangu. And I love you.
Asante. I love you too.
Okay.
Yani I appreciate. Kwanza nimefurahi kukuona. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa karibu na watu wako mnao hustle pamoja. Alafu they supporting you. I'm so happy. Huyu mimi ni wa kwangu. Sasa mtu alete chokochoko, atanijua mimi ni nani. Huyu ni ndugu yangu.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulisema Malaika na Harmonize wanaheshimiana sana.
Sana.
Acheni maneno yenu mtandaoni.
Sana, sana.
Sana. Malaika Harmonize haijui chupi ya huyu hata moja.
Hata siku moja.
Hajui. Wala ungo la huyu alijui.
Hata mara moja.
Bora uniulize mimi naweza nikalijua kakake. Lakini Harmonize hawezi kulijua.
Kakaangu.
Mimi kakake naweza ameanguka amelala, nimechukua nguo yake nimeingiza ndani.
Jamani. Jamani.
Lakini Harmonize wanakutana kwenye kazi.
Jamani.
Nakwambia
Malaika, moja kati ya comments ambazo zilikuwa mbaya kukuhusu, kuna mashabiki wa Harmonize walikuita majina ambayo hayakuwa mazuri. Reaction yako ilikuwaje?
hawana akili.
Mimi nimeshazoea kila kitu kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, mimi si pay attention. Naona ndo utafutaji wao wa kula, kwa hiyo sijali sana kwa sababu naona ni vitu ambavyo haviko serious.
Okay.
Yeah.
Na kuna namna fulani urafiki wenu ndio ulizidi zaidi na Harmonize.
Yani ulizidi zaidi ya pale kwa sababu unajua Harmonize aliamua kulivaa lile jambo kama lake, na mpaka nikaa namkataza, namwambia no, waache watu, yeah, waache waongee.
Kama lake. Wacha waongee.
Akaniambia no, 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 no. Alikasirika sana. Kwa hiyo yeah.
Lakini mara ya kwanza ilikuwa inakuumiza.
Wala
Kabla ya kuzoea
Kaanza kutukana leo huyu. Kaanza kutukana leo. Huyu alitukana na wasanii wenu wakubwa, walimtukana kina Mwambino. So walikuwa wanaongea wakati ndugu yao nao wakawa wanaongea, wao ametufedhesha, amewafedhesha nini? Sasa kaanza kutukana leo. Huyu ni nguli, nyinyi tukaneni mambo yake yanaenda.
Okay.
Anaishi kwake, huyu haishi kwenye nyumba ya kupewa huyu.
Okay.
Yaani mwanaume anapewa nyumba na kuonga nyumba, huyu kaja kwake.
Amejenga mwenyewe. DC, nakumbuka last time Malaika alisema atamtambulisha mpenzi wake na wewe ulikuwa naye pembeni ukatoa.
Wewe vipi? Yupo anaye Mwarabu.
No,
Nataka nimuulize.
Mwarabu anaye.
anamjua. Wewe unamjua?
Sawa, nataka nimuulize.
Namjua vizuri.
Anamjua.
Hataki mitandao.
Okay, ndio maana nataka nimuulize Malaika, zile story zako na Harmonize hazikuwa shida kwa mpenzi wako? Hazikuwa shida kwa mpenzi wako story za Harmonize?
No, hazikuwa shida kwa sababu mpenzi wangu yuko na mimi all the time. Hata siku ambayo mimi nilikuwa nafanya kazi na Harmonize katika vile viwanja vya tennis, nilikuwa na mpenzi wangu. Kwa hiyo yes, alikuwepo.
Alikuwepo pale pale. So hamna mahusiano yoyote.
Hamna kabisa mahusiano yoyote.
Oh yeah.
Hata kubebwa vile ilikuwa ni masiara tu.
Ila kukubeba ile ilishtua wengi.
Haile ndio ubunifu kazi.
Kilos.
Ilikuwa ni idea yako mwenyewe?
No, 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 no. Yeye ni mwenyewe aliniambia, mimi naweza kubeba.
Harmonize mwenyewe.
Nikamwambia no, mimi na kilo nyingi.
Ulikuwa comfortable?
Na nikamwambia na kilo
Ulikuwa comfortable kukubeba?
Kalibeba kilo 110 ili.
nyingi.
120, 110.
Una kilo ngapi kwani?
120.
120.
120?
Kidume kaubeba huo.
Umeanza tena.
Harmonize anapitia mambo mengi. Harmonize anapitia mambo mengi
By the way pia Malaika Cute, una ukaribu sana ma influencers wengi sana, lakini tunaona kwa comfortable kuwa na Mwijaku, sijajua ni kwa nini.
sana. Sina akili.
Okay?
Na akili.
Okay. Tunaomba tusikie kwako Malaika, kwa nini Mwijaku sana ndo unakuwa uko free kuliko wengine?
Mwijaku comedy zaidi ya Wilson.
Eh?
Sasa Sio unafanya hivi.
Ni ndugu nyinyi. Eh?
Sisi wazungu mimi tuna ha, kwani kuna shida gani?
Ndio mnakisi, kumkisi Malaika.
Mwijaku ana Mwarabu.
Hana shida, Mwarabu shemeji yangu ananijua.
Umeona makeup zilivyobaki usoni?
Eh?
Ananijua. Mwarabu ananijua.
Si ndio? Sahihi kabisa.
Mungu amempa maisha, Mungu amekupa maisha. Una rangi, una tako, una nywele, una maisha mazuri, unasafiri nchi unaotaka, unataka nini?
Eh.
Na huyu niwaambieni tu, katika watu ambao wanasupport maendeleo ya nchi, huyu hapa anasupport.
Kivipi ya Mwijaku?
Anasupport serikali ya awamu ya 6. Tupisheni aingie ndani.
Malaika, chochote cha mwisho.
Malaika, swali langu tu moja la mwisho.
Baadaye.
Malaika, swali langu moja.
Baadaye jamani.
Ana support siku zote watu wake wa karibu kama
Oi, naombeni njia jamani, samahani. Hapa inatakiwa ipatikane njia. Njia.
Sisi tutasogea tu nyuma akija.
Habibi, thank you. Thank you my brother. Karibu. Nimejisikia raha kidogo rais kupita. Kidogo. Mambo mazito. Bwana wewe vijana unajua. Vijana. Twendeni kwanza. Bwana twendeni kwanza ndani. Pamoja baadaye, ngoja twende ndani tukakate keki kwanza.
Mwijaku na Alikiba ndo kama hivyo wanaingia ndani.